Jina langu naitwa Jumanne Salum, diwani wa kata ya Makuro. Kata hii ilikuwa na kero kubwa sana ya maji maeneo yote. Mheshimiwa mbunge baada ya kuiona hii kero kwa muda mrefu, baada ya kuambiwa hii kero na wananchi, mapema kabisa alianza kuishughulikia. Alianza pale kuchimba kisima cha kwanza kama mtakumbuka, pale kwenye msikiti wa Makuro. Mpaka sasa hivi kile kisima watu wanakunywa maji, lakini alienda kwenye visima vidogo vile vya ukarabati. Tulianza na Mikuyu, kile kisima ni kizima sasa hivi, tukaenda Ngongwampoku, tukaenda na Matumbo shule ya msingi. Lakini mwisho wa yote alipokuja hapa tarehe 8 kijiji cha Mkenge, Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo aliambiwa na wananchi, na mimi nilimwambia kama mwakilishi, tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 kwenye mkutano wake wa kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Mkenge. Hii kero aliambiwa vile vile na wananchi wa kijiji hiki. Aliahidi kwamba ataenda kuishughulikia, na Mungu ni mwema sana. Leo tumeendelea kuona mashine iko hapa kwa ajili ya kutatua kero ya maji katika kijiji hiki. Sio hapa tu, tuna imani ametatua vile vile, tuna imani hivi visima alituahidi viko vinne kwenye kata ya Makuro, ambaye ni Mkenge yenyewe, alafu tunaenda Makuro, Ngongwampoku na Malala. Kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutupambania. Tunamshukuru sana mbunge wetu Ramadhani Abedi Ighondo kwa kutupambania. Leo mashine iko hapa kwa ajili ya kutatua kero ya maji. Wananchi wetu kina mama wanaenda kutua ndoo kichwani kama ilivyo sera ya maji. Tunamshukuru sana Ramadhani Abedi Ighondo kwa yote anayotufanyia. Lakini vile vile tulikuwa na kero mbalimbali. Lakini sio maji tu, kwenye kata ya Makuro hatukuwa na kituo cha afya. Miaka 15 iliyopita tulianza sisi wananchi kuchimba msingi na kujenga boma kwa ajili ya kituo cha afya. Mwisho kile kituo kilikaa kwa muda mrefu, lakini Ramadhani Abedi Ighondo kama mbunge wetu alipokuja kuomba kura kwa mara ya kwanza, na sisi baada ya kumwambia ameenda kutupambania. Leo hii naongea zangu wananchi kwamba tayari kile kituo tayari cha kituo cha afya kimekamilika na wananchi wanaendelea kupata huduma. Hapa Mkenge tulikuwa na kero kubwa ya barabara. Leo hii tunavyoongea sasa hivi barabara hii inapitika vizuri, imewekwa mara kilomita 4 na wananchi wanaendelea kupita. Kata hii vile vile haikuwa kabisa na umeme, lakini leo kata hii ina umeme kwa kila kijiji. Hizi zote ni juhudi za mbunge wetu Ramadhani Abedi Ighondo. Tunamsema tunamshukuru sana. Kwa niaba ya wananchi wote wa kijiji cha Makuro, wa kata ya Makuro, tunamshukuru sana Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo ambaye ni mbunge wetu, ni mwakilishi wetu, anatupambania na ameendelea kutuheshimisha mbele ya jamii. Vile vile tulikuwa na shida kubwa kwenye upande wa madarasa shule ya sekondari. Kata hii ina sekondari mbili, lakini pamoja na hizo sekondari mbili zote zimepata madarasa ya kutosha. Kata shule ya sekondari Makuro imepata madarasa matano yenye thamani ya shilingi milioni 100. Vile vile sekondari ya Matumbo ina madarasa matano yenye thamani ya milioni 100 pia. Lakini juzi tena Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo ametupigania tena, tumepata milioni 30 kwa ajili ya bweni, kumalizia bweni la watoto ambayo itaenda kukidhi vile vile, itaenda kujibu. Juzi hapa tumepata tena shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi, umaliziaji wa bweni la shule ya sekondari Matumbo. Ile bweni likikamilika litaenda kukidhi, litaenda kukamilisha, litaenda kujibu hoja ambayo wananchi walikuwa watoto wanatembea kwa muda mrefu kufuata huduma ya shule pale. Mwisho tunamshukuru sana Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo ambaye ni mbunge wetu, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali sana wananchi wa kata ya Makuro. Na fedha nyingi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna fedha vile vile zimeingia kwa upande wa kijiji cha Kalunyangu tumepata milioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa josho. Tumepata shilingi milioni 51 kwa kijiji cha Mwalala kwa ajili ya madarasa mawili ya shule ya msingi na matundu ya choo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, na tunaombea wote kwa ujumla kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, waendelee kutupambania katika changamoto zilizokuwa zimebakia. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Yasini Selemani Musa, mwenyekiti wa kijiji cha Mkenge. Kwa niaba ya wananchi wangu wa kijiji cha Mkenge, napenda kuchukua fursa hii ya kipekee kwanza ya kumshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Makuro ndugu Jumanne Jambi na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa yanayofanyika kwenye kijiji chetu cha Mkenge. Tumepokea mradi mkubwa wa kisima kinaendelea kufanyiwa kazi. Tunaendelea kushukuru na tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa Afya njema, waendelee kutekeleza majukumu haya kwa kasi zaidi. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, sisi wananchi wa Mkenge tuliwasilisha kero mbalimbali. Moja ya kero kubwa ilikuwa ni barabara, swala la umeme na swala la maji. Tunapozungumza sasa kero hizi ambazo tuliziwasilisha sisi kama wananchi wa Mkenge zimeshaanza kutatuliwa kwa kasi. Barabara tayari imeshalimwa na tayari umeme ni sasa hivi umeme umeshawaka kijiji cha Mkenge, na tayari sasa tukiangalia hapa nyuma yangu kisima kinaendelea kuchimbwa. Kwa hiyo tuendelee sana kuwapongeza hawa viongozi wetu nilivyokuwa nimewataja, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais. Nimesema tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, endelee kuwapa nguvu na uvumilivu ili waendelee kutuletea.